Matabibu wengi, amegharimia vitu vingi alivyo navyo, lakini haikumfaa kitu. Lakini alipokutana na Yesu, alipolikuta na Yesu, alipoligusa vazi, ugonjwa wake ukakauka. Nataka nikwambie ndugu yangu, yawezekana kuna jambo linakusumbua kwenye maisha yako. Ukikutana na Yesu, Yesu anabadilisha historia yako. Jioni ya leo Yesu anabadilisha maisha yako. Yawezekana umesumbuka na ulevi, umesumbuka na dhambi, lakini yuko mwanaume Yesu ambaye anakausha kiu ya dhambi, anakausha kiu ya pombe, anakausha kiu ya ulevi, anakausha kiu ya dhambi. Ukimpokea jioni ya leo, anabadilisha maisha yako, anabadilisha maisha yako. Ukimpokea jioni ya leo, atakausha kiu ya dhambi ambayo inakusumbua. Yawezekana umeteseka na dhambi, lakini jioni ya leo tumemleta mwanaume Yesu ambaye anakausha kiu ya dhambi, ambaye anakausha kiu ya dhambi. Ukimpokea jioni ya leo, tatizo lako litaisha. Yawezekana una tatizo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu, lakini jioni ya leo nimezileta habari za Yesu ambaye anakausha kiu ya dhambi, ambaye anatoa mizigo, ambaye anatoa mizigo. Ukimpokea jioni ya leo, anakwenda kukutoa mizigo, anakwenda kukupumzisha. Nataka nikwambie kwamba hata unaotuona mahali hapa tulikuwa kama wewe, lakini tulipompata mwanaume Yesu amebadilisha historia zetu. Wengine tulikuwa tofai, lakini mwanaume Yesu alipoingia ndani yetu amebadilisha maisha yetu. Na wewe ukija kwa Yesu atabadilisha maisha yako, atabadilisha historia yako, atabadilisha historia yako. Ukimpokea Yesu atabadilisha maisha yako. Hebu mshangilie Yesu kama unasikia habari njema. Usikie Yesu, mshangilie Yesu, huyo Yesu ambaye alibadilisha historia zetu, aliyebadilisha historia ya mwanamke. Yule mwanamke alikuwa ameteseka kwa muda mrefu, alienda kwa waganga, alienda sehemu mbalimbali, lakini alipokutana na mwanaume Yesu alibadilisha maisha yake. Na wewe ndugu yangu, yawezekana kuna jambo linakusumbua, biashara inasumbua, yupo mwanaume Yesu. Ukimpokea jioni ya leo, anabadilisha historia yako, atabadilisha biashara yako, hata kama ilikuwa inasumbua, yupo Yesu ambaye anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote, anaweza kubadilisha maisha yako. Yawezekana kuna jambo ambalo linakusumbua, yuko Yesu jioni ya leo, jioni ya leo, ukimpokea mwanaume Yesu atabadilisha historia yako, atabadilisha maisha yako. Huyu mwanaume Yesu anaweza yote, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Huyu Yesu anaweza yote. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, shangilie jina lenye power, jina lenye power, shangilia jina lenye power. Huyu mwanaume Yesu anaweza yote, anaweza yote. Ukipokea jioni ya leo, jioni ya leo, anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote. Huyu mwanaume Yesu anaweza yote, anaweza kukubadilisha, anaweza kukutengeneza. Kuna watu ambao tulikuwa tumeshindikana, lakini tulipopata Yesu amebadilisha maisha yetu, amebadilisha historia zetu, amebadilisha maisha yetu. Tulikuwa hatufai, lakini tulipompata Yesu amebadilisha maisha yetu. Jioni ya leo ndugu yangu, yawezekana umesumbuka, umesumbuka na ulevi, lakini nataka nikwambie liko jina moja, jina ambalo halifananishwi na waganga, jina ambalo halifananishwi na mtu yoyote, ni jina la Yesu. Ili jina lina power, ili jina lina power, ili jina lina power, ili jina lina power, ili jina ukilipokea linabadilisha maisha yako. Kuna watu ambao Walikuwa wameshindikana, ila walipopokea Yesu amebadilisha maisha yao. Na wewe ndugu yangu, yawezekana biashara inasumbua, yawezekana watoto wanasumbua, yawezekana kuna jambo ambalo limeshindikana kwenye maisha yako, ila jioni ya leo tumemleta Yesu ambaye anaweza yote, anaweza kubadilisha historia yako, historia yako, historia yako. Kuna watu ambao walikuwa wameshindikana, ila walipolipokea jina lenye power, jina lenye power, wakabadilika. Huyo mwanaume Yesu hajawahi shindwa. Ukipokea leo, anakwenda kufungua vifungo vilivyokufa, anakwenda kufungua vifungo ambavyo vilikuwa vimekufunga. Jioni ya leo iko jina moja, jina moja lenye power.
Yesu, makofi na vigelegele kwa Yesu. Na.